Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mashabiki wa Harmonize Konde Boy Mjeshi wameamua kuingilia kati kuhusiana na issue nzima ya Harmonize bwana kumbembeleza Kajala aweze kurudiana naye. Mpaka Harmonize ametoa vitu vingi vya thamani, lakini bado Kajala havithamini. Ameweza kutoa Range Rover lakini Kajala hajaipokea. Ameweza kutoa macheni ya mamilioni lakini Kajala ameweza kukataa. Bado vile vile amemtolea mpaka na wimbo, lakini bado Kajala hataki kukubali kurudiana na mwamba. Sasa mashabiki wa Konde Gang, shabiki mmoja bwana hapa ameweza kufanya kitu cha ajabu kweli kweli. Yeye kaenda mbali zaidi, ni kwamba kaamua kuchora tattoo kwenye mwili wake ambayo inaonesha ni maneno ya msamaha ambayo ameweza kuiandika kwenda kwa Kajala Masanja aweze kumsamehe Harmonize. Haya ni maneno ya msamaha ambayo huyu shabiki kaweza kuiandika Kajala aweze kumsamehe Harmonize. Kiukweli imekuwa ni tukio kubwa ambalo watu wengi wanalizungumzia, kila mmoja kwa upande wake, na kuonesha jinsi gani ambavyo kumbe hata mashabiki bwana wana miss kweli kweli hawa watu waweze kurudiana. Wana miss kweli kweli Kajala Masanja pamoja na Harmonize waweze kurudiana, lakini sasa ndo hivyo, Kajala amekaza kweli kweli, hataki kumkubalia mwamba. Maneno yenyewe ya huyu shabiki ambayo ameweza kuyaandika kwenye mwili wake ni ya Kiingereza, ya maandiko hivi: My sister Kajala Masanja, you are the happiness of his heart. Anasema kwamba dada yangu Kajala Masanja, wewe ni furaha ya moyo wake. Anasema kwamba your presence to him is important, is so important. Anasema kwamba uwepo wako kwake ni muhimu sana in his life, katika maisha yake. Anasema na kuomba Kajala Masanja, anasema kwamba umsamehe Harmonize, mpe nafasi nyingine tena. Anasema kwamba katika moyo wako Kajala Masanja, anasema kwamba Harmonize bado anakupenda sana. Harmonize still loves you so much. Anasema kwamba lakini vile vile Konde Gang team sisi, anasema we need you, tunakutaka Kajala Masanja, tunakutaka uweze kurejea tena. Anasema kwamba so that we can build the family together, ili kwamba tukatengeneze familia kwa pamoja. Anasema welcome again, we still love you so much, kwamba karibu tena Kajala Masanja, bado tunakupenda sana. Karibu tena Kajala Masanja kwenye familia yetu ya Konde Gang, kwa sababu bado tunakupenda sana. Of course ni kitu ambacho kiukweli kila mmoja ameonekana kuzungumza lake, na hii hapa hivi ni baada ya ushabiki bwana kuwa amefanya hivyo. Na Harmonize hajachukulia poa, by the way, ni kwamba amechukua ile picha ya huyu jamaa ambayo inamuonesha sasa akiwa ameandika hayo maneno alafu na kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Kitu ambacho amekisema Harmonize ni amemtagi tu huyo jamaa anaitwa KL Konde Gang. KL_Konde Gang anasema kwamba da, Harmonize akaja akasema da, alafu akaweka emoji ya kulia na kushukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile na kuweka emoji ya kopa. Harmonize inaonekana jinsi gani ambavyo anampenda Kajala, lakini ndo hivyo sasa, Kajala hataki kukubali kurudiana na mwamba, lakini Harmonize kiukweli kutoka ndani ya moyo wake anamkubali na anampenda sana Kajala. Huyu akaja akasema shabiki achora TATTOO mwilini mwake za maneno yanayohusiana na kumwomba Kajala msamaha ili aweze kurudi kwa Harmonize, kwa sababu kwamba huyu atakuwa kalipwa na Harmonize sio bure. Kwamba bwana huyu atakuwa amelipwa na Harmonize sio bure. Hapana bwana, unajua ule ni mwili wa mtu. Kwa maana yake mpaka kuja kufanya hivyo, maana yake ni kitu au amekipenda kutoka moyoni mwake. Hapo hapo unaharibu mwili wako, hata kama unasema kwamba unachola alafu then utafuta, lakini bado umeharibu mwili wako. Kwa maana yake sasa hapo kusema kwamba Harmonize kamlipa inaweza ikawa no au inaweza ikawa yes, lakini asilimia kubwa ni no, kwamba shabiki amefanya tu kwa mapenzi yake mwenyewe, lakini vile vile huenda akataka kutoboa, au sio? Ya, huenda katika harakati za kutoboa akaona okay, nikijilipua hivi kweli sitatoka, wacha nijaribu kuandika hiki ambacho Harmonize anakuwa anakifanya kila siku, nione kama sitatoka. Na by the way, Harmonize kampost na kamtagi mwamba, hiyo ndo kitu alichoambulia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hii nchi ina mambo sana. Anasema kwamba Samia ruhusu tu tuvute bangi ili tupate na vya kufikiria.
Akaja akasema kwamba da, pumbavu sana ise, sio kidogo hicho kitu. Mwingine sasa kwamba hii nchi jamani na ngumu, ni ngumu mno, kwa sababu kwamba tuna upumbavu mwingi sana baadhi ya Watanzania. Watu wanaona kama ni upumbavu, lakini hapana bwana, si upumbavu, yale ni mapenzi ya mtu ambayo ameweza kuonesha kwa mtu ambaye anamkubali na kumpenda. Hapa mwingine akaja akasema, mwingine anasemaje huyo? Anasema da, kwa hiki ambacho amekifanya ise, Harmonize lazima amlipe pesa ndefu sana. Ya, na watu sasa hivi wameshachukulia hii issue ya Harmonize pamoja na Kajala kidogo ni fursa ya kuingizia pesa kwa sababu tumeona mabango yanavyouzwa. Harmonize ananunua mabango kwa bei kubwa kuliko hata yale mabango yanavyouzwa. Kama ambavyo alituambia yule jamaa ambaye alienda kumuuzia Harmonize lile bango ambalo alimchora Kajala Masanja, alisema kwamba linauzwa shilingi, ile picha inauzwa shilingi 70,000, lakini Harmonize alimpatia 200,000, na lakini vile vile bado akampa tena tenda nyingine ya kuchora picha tofauti tofauti za Kajala pamoja na Harmonize. Kwa hiyo unaweza kuona ni fursa hii hapa hivyo, ukitumia vizuri opportunity hii ya Harmonize kuwa analialia hivyo kidogo, unaweza kawa ni fursa kwako ukaingiza hela kinamna fulani hivi, kwa sababu kwamba huu ni umaskini ndio unafanya mtu achangie kwenye upuuzi wa mtu kama Harmonize, kwa sababu kwamba hamna mtu wa kufanya hivi, hakuna mtu wa kufanya hivi. Anasema hizi akili ni za Harmonize, kutafuta watu kwa kiki zake. Kwa sababu kwamba angemsamehe tu kosa, angemsamehe kosa kwa bilioni 1 kama protection, if akiachwa tena apate mtaji wa maisha yake. Kwa sababu kwamba Kajala akijiloga tu kurudi kwa Harmonize kwa machungu yote haya atakachokutana nacho sijui. Kwa sababu kwamba sasa jamani, kama kuna mtu wake amwache kisa arudi kwa Harmonize, ina maana muda wote huo Harmonize yupo na Brianna, Kajala yeye alikuwa single akimsubiri Harmonize arudi au? Kwa sababu kwamba kama Trump alivyosemaga Afrika inahitaji kutawaliwa tena, kama nguvu kazi ya taifa la kesho ndo hii, I say, ni kwiki, ni wiki sana. Kwamba eti Trump alivyosemaga Afrika inahitaji kutawaliwa tena. Kwa sababu kwamba jamani, kama kuna mtu mkubwa katika nchi hii atayeiona hii comment, basi amsaidie msanii wangu Konde Gang, Konde Boy, kumpata Kajala please, maana inauma sana. Mwingine akasema kwamba Harmonize anahitaji kurudiana na Kajala kwa anasema kwamba kunya mbili mbili ili tuamini kama unampenda kweli. Anasema wewe si unampelekeaga, wewe si ulimpeleka Central au unajisahaulisha. Okay. Kwa comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.